Akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramothi Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa wafalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia akasema, angalia, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yasema mema kwa wafalme, neno lako basi na liwe kama mojawapo lao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kwa hiyo kama asivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena.
Ndiyo.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, twende Ramothi Gileadi vitani au niache? Akasema, kweni mufanikiwe, nao watatiwa mikononi mwenu. Amen.
Amen. Tuombe Mungu. Baba, katika jina lako yuko hapa mbele zako tukileta shukrani kwa makuu na maajabu ambayo umetutendea.
Amen.
Umetubariki katika ibada yetu ya nyimbo na umetubariki pia katika ibada na vipindi vyote ambavyo vimepita.
Amen.
Kwa hiyo tunafikiria sasa neno lako la uzima ambalo ni neno ambalo litaweza kutuhukumu siku ya hukumu, na ndio maana tunaomba utusaidie, ututendee mema na uwe pamoja nasi Bwana.
Oh, sorry. Amen. Amen.
Sijui nini ambacho naweza kuongelea, lakini wewe unacho kile ambacho umetayarisha watoto wako.
Amen.
Baba, utusaidie, utulinde, ututendee mema. Vyote vitakavyotendeka acha vibarikiwe, viongozwe na wewe mwanzo hadi mwisho, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo, Mungu wa Abraham.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana atubariki sana.
The Lord bless us.
Tunaendelea kuwashukuruni sana
We keep thanking you
kwa ujio wenu.
for your coming.
Mahubiri haya niliweza kuyatayarisha.
I prepared this sermon,
Hivi sasa ndio ninaanza kuangalia umuhimu ya ile zawadi ambayo ndugu yetu Bila ameweza kunipatia.
and so I started to see the importance of the gift that Brother Billy gave me.
Ndio maana huwezi kutumainia sana vitu vya sayansi.
And that's why you cannot trust the science things.
Niliweza kutayarisha mahubiri haya usiku wa jana na nimeweza kulala nyuma sana.
I prepared these things and I slept really late.
Lakini sikuweza kuandika, sikuweza kukamata note na kuweza kuandika katika kitabu fulani.
But I didn't take note or write somewhere.
Sasa kwa sababu simu inatumikishwa kwa watu wengi, haswa kwa hawa wapiga picha na wa kukamata video,
And because the phone is you've been using by those who's taking pictures and videos,
sijui kama viliweza kufutikana.
I don't know if it gets erased.
Nimeshajaribu kuangalia lakini bado sijaweza kuviona.
I looked, but I can't see.
Na nilikuwa napendelea kuweza kuviimprime
And I wanted to print it,
na niko na print, lakini haikuweza kukubalika kwa sababu unakutanisha mara nyingi muda inakuwa ni mdogo sana kwa sisi.
and I have a printer,
Unalala nyuma na unalamuka tena mapema. Ni hivyo
but it didn't take place because time passes for us. So you wake up earlier and you sleep late.
ndio tutaweza kuongelea mambo haya.
And so we're gonna speak about these things.
Somo ambalo linaitwa chunguzeni roho hizi za siku za mwisho.
The lesson called Watch the Soul of This End Time.
Uweze kuchunguza hizi roho za siku za mwisho.
Watch the souls of this end time.
Kumekuwa roho nyingi sana katika siku hizi za mwisho,
There are a lot of souls at this end time.
na kumekuwa mafundisho mengi sana katika hizi siku za mwisho, na kumekuwa na imani nyingi sana katika siku hizi za mwisho.
And there are a lot of teachings in this end time. And a lot of belief in this end time.
Sasa kama watoto wa Mungu tunapaswa kuweza kuchunguza hizo roho,
As the children of God, we must watch the souls.
tunapaswa kuweza kukua uangalifu sana, kwa sababu kila mtu anayo mafundisho, kwa sababu Biblia iko kwenye online, mahubiri yote ya ndugu Branham iko kwenye online,
We must look up, and because everybody got teachings, and because the Bible is online, all the sermons of Brother Branham are online,
mahubiri yote yako kwenye mitandao.
and all the preachings are on the line.
Sasa na ndio maana kila mtu anakuwa anajitokeza na kuweza kufanya mambo,
And that's why everyone comes and do things.
kwa sababu kila kitu kimeweza, hakiko tena siri.
And because everything is not secret anymore.
Lakini kwa watoto wa Mungu mnapasha kukua uangalifu sana na kuweza kuchunguza kila roho iliyomo ndani ya kila mtu, kila roho ambayo iko ndani ya kila mhudumu.
But for children of God, you must be careful and watch the souls in the people. With the souls in the servants.
Haiko mhudumu yoyote ambaye anaweza kukuja anasema ya kwamba ni mhubiri.
It's not all servants that can say they are preachers.
Haiko mhubiri yoyote ambaye kwa sababu ameweza kufundishwa vizuri lugha ya Kifaransa, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili, anaizungumza vizuri, inapaswa kuweza kuchunguza roho iliyomo ndani mwake.
It's not because they can speak good French, good English, good Swahili. They speak it correctly. You must watch what soul is in them.
Kwa sababu leo kumekuwa na roho zinazoshawishi, kuna roho zinazodanganya, kuna maroho les esprits séducteurs ambazo leo ziko zinaenda zinatembea katikati ya watu,
Because there are souls that are deceiving. There are souls that are deceiving. The spirit, the seduction is spirit that is working among people.
na hizo roho zinaingia ndani ya waaminio na zinaingia tena ndani ya wahudumu.
And it gets in believers and they get in servants.
Na ndio maana kama watoto wa Mungu tunapasha kuweza kuchunguza, kama jinsi ndugu Branham anasema discerner l'esprit, ama kupambanua roho iliyomo ndani ya mtu.
And that's why as children of God we must watch. As Brother Branham is saying, discern spirits or watch the spirit in them.
Usimpambanue na kuweza kumlaumu kwa shirika lake, bali uweze kumpambanua kila ambacho kusudi ambalo analokusudia.
Don't condemn them according to their church, but discern what they have.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema hivi katika mahubiri ambayo inaitiwa Un homme qui fuit la face de l'Éternel.
Brother Branham is saying, a man who's fleeing the face of God.
Anasema hivi katika mahubiri hayo, Un homme qui fuit la face de l'Éternel, katika paragrafe ya
In 100 paragraph
119,
119,
qui fuit la face de l'Éternel, ni paragrafe 119 na 120. Ndugu Branham anasema hivi, mtatuwia radhi kama jinsi tulisema sehemu ambayo ama forma ambayo tuliweza kutayarisha mahubiri haya, yani yote yameweza kupotea, sijui ni kwa nini.
and you will forgive us because the place that we prepared this preaching is disappeared. We don't know why.
Kwa hiyo tutakuwa tunaingia tu mu the table facilement
We're gonna be getting in the table
na kuweza kutafuta hiyo mashairi na mtaweza kutuvumilia.
and to look where what we have. You're gonna be patient.
Ndio maana kuweza kuandika inakuwa ni jambo nzuri sana.
That's why writing is so important.
Unakutanisha wakati tunapoandika mambo ya sayansi haina uhakika sana.
And you found that when you write, because science, you can trust it.
Ndio ndugu Branham anasema katika paragrafe 119 120,
What Branham is saying here in 119,
un homme qui fuit la face de l'Éternel. Anasema hivi, tutasoma lugha ya Kifaransa na baadaye dada utatafsiri katika lugha ya Kiswahili. Ndugu Branham anasema, on peut voir
tunaweza ona
les gens aujourd'hui, il y a des esprits
watu leo kunako maroho,
et l'un d'eux, c'est le Saint-Esprit.
na mmoja kati yao ni Roho Mtakatifu na ingine
L'autre, c'est un esprit malsain.
ni roho zibaya.
Et c'est Ça qu'on est gouverné.
Na ni ile ndio inatuongoza,
Ils sont tous les deux religieux.
iko yote ya kikanisa ndio.
Eh oui, c'est ça qui est étonnant.
Na inashangaza
Ils sont tous les deux religieux.
wote ni watu wa kanisa,
Comme Jacob et Esaü.
kama vile Jacob na Esau, watu wote walikuwa wa kanisani, kama vile Kaina na Abel, wote walikuwa wa kikanisa, kama vile Juda na Yesu, wote wawili walikuwa ndani ya kanisa.
Tous les deux religieux. Comme Caïn et Abel. Tous les deux religieux. Comme Judas et Jésus. Tous les deux religions. Tous les deux religieux.
Watu wawili walikuwa kabisa ndani ya kanisa, na tunaiona leo
Et on les voit aujourd'hui. Religieux des deux côtés.
kikanisa kwa ngambo zote mbili.
Vous voyez, c'est le même esprit.
Unaona ni zile zile roho, watu wanakufa,
Les gens meurent, mais l'esprit ne meurt pas.
lakini roho za watu hazikufi, zinaendelea,
Il continue. Tous les deux religieux.
wote wa kikanisa.
Ndugu Branham anasema kila wakati Mungu anapoleta réveil,
Ndugu, every time when God bring
kuna kwaka mapasa, kuna kwaka matwins, na njoo anasema ya kwamba wote wanakuwaka wa kidini.
there are twins, all they are religion.
Anaanzia kwa Kaini na Habili.
He started to Cain and Abel.
Kaini alikuwa wa kidini na Habili alikuwa wa kidini.
He was religion and Abel was religion.
Yuda alikuwa wa kidini na Yesu alikuwa wa kidini.
Judah was religious and Jesus was religious.
Yakobo alikuwa wa kidini na Esau naye alikuwa wa kidini.
Jacob was religious. Esau was as well religious.
Lakini roho ambazo zilikuwa ndani mwao njoo iliweza kuwatambulisha.
But the spirit in them, that's what makes them known.
Na njoo maana inatubidi kuweza kuchunguza roho zilizomo ndani ya watu katika hizi siku mubaya, siku za mwisho ambazo tunaishi ndani.
That's why we have to watch what spirit in people in this bad month.
Na njoo ndugu Branham anasema ya kwamba wote wanakuwaka wa kidini.
So Brother Branham is saying all of them are religious.
Mungu anakuwa anachukua mtu wake, lakini anakuwa anachukua roho yake.
God take his people, but he don't take the spirit.
Shetani anakuwa anachukua mtu wake, lakini hakuwa anachukua roho yake.
Satan take his people, but he doesn't take the spirit.
Na ndio maana roho za Kaini leo ziko zinafanya kazi.
That's why the spirit of Cain is doing work today.
Ndio maana roho za Yuda ziko zinafanya kazi.
That's why the spirit of Judah is doing job today.
Shetani alichukua alimchukua Kaini, lakini roho ya Kaini leo inaishi.
Satan took Cain, but his spirit living.
Tunapaswa kuweza kuchunguza roho zilizomo ndani ya watu, ndani ya kila mtu, na tunafanya discernement, kwa sababu leo kumekuwa roho chafu, roho mubaya, mafundisho ambayo imekuja kuweza kupotosha bibi harusi.
We must watch the spirit in people.
Lakini Biblia inasema ya kwamba bibi harusi never and never hawezi kupotea.
The bride of God will never lost.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Ndugu Branham anasema hivi: il y a un côté qui possède le Saint-Esprit,
Brother Branham is saying, kunako ngambo mwa yenye kuna Roho Mtakatifu,
cela vive la vie qu'ils doivent vivre.
maisha ambayo wanapashwa ishi
Et ils marchent dans la piété et l'honnêteté.
na wanatembea ndani ya woga na kweli,
Ils ne vous roulerez pas d'un centime. D'un centime.
hawatakukoroga hata santimeta moja,
Et ils font tout aussi honnêtement
na wanafanya ndio kwa kweli
qu'ils peuvent.
kama vile wanaweza juu ya kuwasaidia, na zingine
Qu'ils peuvent pour vous aider. Et les autres vont aussi gentils qu'on peut l'être.
sawa taratibu kama vile wanaweza,
Et les autres, on voit, c'est tout à fait l'inverse.
na pengine tunaona ni kinyume kabisa.
Wamoja wanatembea na Roho Mtakatifu, wamoja wanaongozwa na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na kile Bwana sema hivi, lakini wengine hawajali, wengine wanatenda inverse.
Some walk with the Holy Spirit, some are leaded with the Holy Spirit, some are leaded with the say the Lord, but others don't care. And the others do the inverse.
Hawa wanatembea katika honnêteté, katika utakatifu, lakini hawa wanatembea tofauti.
They walk, those walk this and those walk different.
Ni maroho ambazo ziko ndani ya watu leo, ni maroho ambazo ziko ndani ya wahudumu leo.
Is the spirit in people? Is the spirit in people in seven today?
Et pourtant, tous les deux sont des esprits religieux.
Japo hiyo yote mbili zote ni roho za kikanisa.
Les deux, l'un c'est le Saint-Esprit et l'autre est un esprit malsain.
Moja ni Roho Mtakatifu na ingine ni roho zibaya.
Et si vous remarquez, même s'ils se disent religieux,
Na kama mkichunguza, la japo hiyo wanasema ni wa kikanisa,
ils vont se moquer de vous.
wataanza kuwachekelea,
Ils vont vous traiter d'exaltés. Ils font tout ce qu'ils peuvent.
watawakamata kama vile wenda wazimu, wanafanya yote wanaweza.
Watu ambao wanasema Ujumbe, tunamwamini Branham, lakini unakutanisha mtu anakuwa na kutusi ama mtu anakuwa na kudharau na kuweza kusema kwamba ni mtakatifu anayejifanya.
People who say they believe Branham. Others insult you, others neglect you, and say they are holy.
Mtu anasema anaamini, lakini anakuwa anatukana mwingine mwamini.
They believe, but they insult others because it's the spirit in other people.
Ni kwa sababu ni roho ambazo ziko ndani ya watu. Wamoja anasema aseme, wale ni wapagani, ule mchungaji wao ni mpagani.
Those say they are unbelievers. They are unbeliever.
Hata kama anaweza kufundisha, anaweza kutumikisha brochure, lakini haamini kile ambacho Branham alisema.
Even if they can teach, even if they can use, they don't believe what Brother Branham said.
Sasa mimi ninatetea kile ambacho ni absolu, ambacho ni ainsi dit le Seigneur.
And so I speak to the absolute.
Sasa wewe unasema ya kwamba mimi ni mtakatifu ambaye na ni kwa sababu ni roho chafu ambazo ziko ndani ya watu katika hizi siku za mwisho.
Is it because of the spirit in other people that are in other people?
Ce sont les esprits séducteurs ambazo ziko zinaenda zinapotosha watu, watoto wa Mungu kwenye neno la Mungu.
Is the seduction spirit that is making people fall.
Lakini watoto wa Mungu wanakuwa na baki kwa Bwana, asema hivi.
But children of God will stand still.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Tunasema ya kwamba tunaamini ujumbe,
We say we believe the message.
lakini unakutanisha mtu anadharau mtumishi wa mtu mwingine.
But you see someone neglecting a servant.
Tunasema ya kwamba tunaamini ujumbe.
You say that we believe the message.
Tunasema kuna vitu ambavyo Branham hakuweza kusema.
And so we say there is other things that Branham didn't say.
Hivi vimoja alivisema na hivi vingine hakuvisema.
This he said this and he didn't say that.
Tunasema ya kwamba tunaamini ujumbe sote, na baadaye tunasema ya kwamba hao wamoja wanasema, kundi moja wanasema absoli yetu, kila ambacho Branham atasema tutapiga saluti na kutembea kwa kile.
We say that we believe all the message. Others say our absolute is what Brother Branham said.
Lakini ingine kundi nasema hapana, mchungaji wetu anatufundisha hivi, kanisa yetu natufundisha hivi.
But another group say no. Our pastor say this.
Kama mchungaji wetu anasema Branham ni Mungu ama Branham kufunua zile ngurumo saba, tunakubali kile ambacho mchungaji wetu alisema, kile ambacho kanisa letu linaamini.
Our church say this. If our pastor say that the seventh seal is not open, we obey.
Ni roho mbili, ni roho mbili ambazo zinakuwa zinapambana, lakini wote ni waaminio, wote wako wa kidini.
Is two spirits that is in fighting
Ni roho zenye ziko ndani ya watu, na sisi kama bibi harusi tunapaswa kuweza kuzichunguza roho hizo za siku za mwisho.
is the spirit in people. As a bride of Christ, we must discern them.
Are we together?
Tuko pamoja.
Ndugu Branham anaendelea kusema,
Brother Branham keeps saying,
ils ne se tiennent pas compte
hawajue kama
de l'humble parole de Dieu.
kwa upesi wa neno la Mungu
L'immuable, sijui pako mwenyewe anaweza kutusomea l'immuable parole de Dieu.
l'immuable,
Comme s'il n'avait jamais été écrit.
kama vile haikukuwa inaandikiwa.
Wow. Ile ingine kundi anasema, voyez,
You see,
vous avez bon dire, bon écoutez, si le baptême, point, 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 mais j'ai le Saint-Esprit.
ulisema msikie, kama ni ubatizo, niko na Roho Mtakatifu.
Watu wanakuwa wanasema mimi niko na Roho Mtakatifu, mimi nimebatizwa, mimi najua Branham, najua kama Branham ni nabii, najua kama aliweza kuleta neno, lakini hata hivyo kuna mwingine mtu.
People say I have the Holy Spirit. I am baptized. I know Brother Branham. I know Brother Branham is a prophet. I know he came with the message. But even though
Branham alikuwa profete, lakini huyu mtu mwingine naye ni daktari.
Branham was a prophet, but this one is a doctor.
Wanapresente mtu mwingine kulikoni kupresente Branham, wanapresente mchungaji kulikoni kupresente profete.
They present another person than presenting. They present a pastor than presenting a prophet.
Ni maroho ambazo leo ziko zinatenda kazi.
Is the soul that is doing the work.
Ndugu Branham anapana temonyesha, anasema hivi, mais j'ai le Saint-Esprit
And Brother Branham is saying, but I have the Holy Spirit.
et vous êtes là,
Na muko pale
un cigare à la main,
na tumbako kumkono kuvuta.
en train de fumer. Mtu ambaye anaweza kujigamba anasema niko na Roho Mtakatifu, na baadaye ako na sigareti kwenye kidole chake akiwa anavuta.
The person who can say I have the Holy Spirit, and they have a cigarette in their hands, smoke.
Je, mtu ambaye kuna Roho Mtakatifu anaweza kuwa na sigareti mikononi mwake?
A person with the Holy Spirit can smoke.
Mtu ambaye kuna Roho Mtakatifu anaweza kupinga neno ambalo ni uzima kwake?
A person with the Holy Spirit can deny the word of God. That is their life.
Ndugu Branham anaendelea kusema, oui, j'ai le Saint-Esprit.
Branham keeps saying, I have the Holy Spirit. Niko na Roho Mtakatifu.
Moi, je ne pense pas que ce soit mal de prendre un petit verre.
Na siwaze kama ni mubaya kukamata verre kidogo.
Watu seme mimi niko na Roho Mtakatifu,
I have the Holy Spirit.
lakini ninawazia Siwazii kama kuwe inaweza kukua vibaya kuchukua kavere kadogo kapombe.
But I don't think that is bad to drink a little bit.
Kuna wafrere leo wako na kunywa pombe,
There are brothers who's drinking today.
kuna wasere leo wako wanakunywa pombe.
There are sisters who's drinking today.
Tena wanasema ya kwamba sio vibaya kuweza kuchukua kavere kadogo tu kapombe.
And they say it's not bad to drink a little bit.
Chunguza hizo roho.
Or discern those spirits.
Anaendelea kusema, moi je ne pense pas que point, point, point.
Siwaze kama
Voyez, et vous avez remarqué, moi je ne pense pas, mimi ninawaza, mimi siwazii,
na muliangalia, siwaze. I think, or I don't think
mimi siwazii kuweza kusema uongo kidogo. Mimi siwazii kuweza kuvala kakola kama mimi dada ni vibaya. Oh, mimi siwazii kama kuweza kujipakala kapoda, kuweza kutia manani maruji beze, kuweza kujitilisha matilo.
that to wear this. I don't think that to wear those makeup is bad, or to put those makeup.
Mbona midomo leo hii wakati wa sama, wakati wa winter inakuwa na katika. Sa kwa hiyo ninawazia kama sio vibaya kujitia labelo.
I think that is not bad to put some lipstick.
Wakati watu wanaposema mimi ninawazia kama, mimi siwazii kama inaweza kuwa makosa. Sikia neno la Mungu linasema, chunguzeni roho hizi za siku za mwisho.
I don't think it's bad. Listen what the word of God is saying. Discern the spirit of nowadays.
Ndugu Branham anasema, anasema, vous avez remarqué,
Na muliona,
moi je ne pense pas, mais Dieu, lui, il pense autrement.
siwaze, lakini Mungu
Autrement, voyez-vous, d'après sa parole.
anawaza tofauti. Mnaona? Kisha neno lake.
Voyez, voyez, il est si qu'ils font, enfin,
Mnaona? Kama vile inavyofaa,
c'est ce qu'ils crachent dessus.
na ndio wanatemea,
C'est tout à fait ça.
na ni vile.
Kama unasema ya kwamba ninawaza,
If you say I think, I don't think that,
siwazi kama inaweza kuwa. Jiulize, Mungu anawazia nini?
think what God is thinking, what God said.
Mungu alisema nini? Siwazi kama kuweza kuvala kakola, siwazi kama kuvala nani, kuvala polo ama kuvala pantalo, kama inaweza kuwa ni vibaya.
I don't think that to wear those sneak, to wear those pants is bad.
Kazi ni kuvala tu, kwenda kukazi na meneja wangu aliweza kuniordone na kuniambia kwamba ninapaswa kuvalia suruali au nina.
See, it's just to wear when we go to work. And my manager told me that I have to wear pants at work.
Ukiweza kusema ninawazia kama si, ninawazia kama si, ujue ya kwamba uko katika njia ya kuporomoka.
If you say, I think that, know that you are falling.
Frere anasema siwazii kama ninaweza.
Brother say,
Dada uko mrembo.
sister, you are so beautiful.
Oh, thank you.
Thank you.
Siwazii kama na mimi kama niko frere kuweza kusimama na fie.
I don't think that I, as a brother, people will be saying that I'm fleeing.
Sasa mimi njoo watakuwa nasema njoo nakuwa nakimbia wafie. Waseme kama mimi sikuwa kinaeneza mwili wangu haikuwa kinatumika vizuri.
And they may think that I'm not normal.
Sasa John Frere siwazii kama nikisimama na mfie wa kipagani kama inaweza kuwa vibaya.
I don't think that to stand with is bad.
Mungu anasemaje?
What God said,
Iweni waangalifu sana.
discern, watch, discern the spirit of the end time.
Chunguzeni roho hizi za siku za mwisho. Ndugu Branham anasema
Brother Branham is saying
katika mahubiri haya,
in this sermon,
Ndugu Branham anasema katika mahubiri ambayo inaitwa Les Esprits Séducteurs, Les Esprits Séducteurs. Katusamee, nilikuwa nimetayarisha yote kwenye program, lakini yote vimeweza kufutikana.
I prepared everything, but everything is erased.
Kwa hiyo mtakuwa mnavumilia, tunaandika
You will be patient. We will be writing,
ili muweze kukuwa mnajisomea pia.
so you can be reading by yourself.
Ndugu Branham anasema katika mahubiri ambayo inaitwa Les Esprits Séducteurs,
Brother Branham is saying in this sermon,
anasema hivi katika paragrafe ya Les Esprits Séducteurs sai 15. Ndugu Branham anasema hivi, tuko pamoja wa ndugu? Ndio.
Najua hatukukuja kulala, tulikuja kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo tuvumiliane. Saikenze, ndugu Branham anasema hivi katika hayo mahubiri ambayo inaitiwa Les Esprits Seducteurs. Saikenze, hizi maroho za siku ya leo ni hatari sana wa ndugu.
Nowadays, spirit is so dangerous, brothers.
Ndugu Branham anasema hivi Saikenze.
Reverend is saying,
Saikenze anasema, alors Pierre a dit,
na sasa Peter alisema
bon, un instant.
tuchunge kwanza.
Seigneur, laisse-moi faire un jeûne de 40 jours
Bwana, acha nifunge siku 40
pour voir si je peux marcher sur l'eau ou pas.
kuona kama ndeza tembea juu ya mai wala pana.
Oh Seigneur, fais que je sois assez loin de l'esprit pour danser dans l'esprit
Akasema Bwana, fanya kama nijazwe na roho juu ya kucheza ndani ya roho
et parler en langue dans cette barque.
na kusema kwa lugha ndani ya chombo
Ensuite, je pourrais y aller.
na kisha ndeza enda.
Non, monsieur. Il a pris Dieu au mot, il a lâché prise et il s'est abandonné.
Hapana Bwana. Alikamata Mungu kwa neno na akaachilia na akajipana,
Dieu l'a mené à bon port.
Mungu akamubeba mpaka pale.
Amen.
Amen.
Petro kuweza kutembea juu ya bahari hakuweza kumwambia sema Bwana niache niende kuomba siku 40.
Peter to walk on the sea. He didn't say, let me go to fast 40.
Oh Bwana, wache niweze kusema kwa lugha ili niweze kufanya hivi.
Let me speak in tongues so I can do this.
Hapana, lakini aliweza kumshika Mungu kwa neno.
But he took God in his word.
Na wakati alipomshika Mungu kwa neno, na ndio wakati ambapo alitembea juu ya bahari.
And when he took God in his word, and so he walked in on the sea.
Na sisi wakati neno linapokuambia kitu, wewe fanya kila ambacho neno la Mungu linakwambia.
And when the word tells you, do what God told you.
Haijalishi kwamba watu wanaweza kusema nini, wewe shikilia kila ambacho Mungu alisema.
It doesn't matter what people can say. Take
Dieu l'immuable mais de Dieu, shikilia kila ambacho Mungu alisema na usonge mbele.
the unshakable word of God.
Usiangalie watu wanasema nini, usiangalie mafundisho ya wahubiri, bali wewe shikilia neno na usonge mbele.
Don't look what they say. Don't look to what they say, but take the word and go forth.
Kwenye majaribu songa mbele, kwenye msiba songa mbele, kwenye shida songa mbele, kwenye utasa songa mbele.
In the trials, go forth. In the problems, go forth. Even though you cannot make children, go forth.
Shikilia Mungu kwenye neno lake. Haijalishi kwamba watu wanaweza kukukatisha tamaa, shikilia Mungu kwenye neno.
Take God on his word. Take God on his word.
Petro alimshikilia Mungu kwenye neno, na ndio maana alitembea baharini.
Peter took God on his word, and that's why he did walk on the sea.
Na sisi tunaweza kutembea juu ya majaribu yetu.
And we can walk on the trials.
Are we together?
Tuko pamoja?
Mungu atubariki sana. Ndio maana wandugu, tunapaswa kuweza kuchunguza kila ambacho neno lilisema.
That's why we have to discern what the word says.
Wengi wanakuwa wanakatishana tamaa, wengi wanakuwa wanaogopeshana.
People discourage others.
Oh, soma katika kitabu cha Mathayo 25 sura ya ngapi?
People make others afraid. Read in Matthew
Aseme inapaswa kuweza kukua ya un serviteur fidèle mwenye ataweza kukuja juu ya kuweza atakuwa mwaminifu kwa nourriture spirituelle au temps convenable.
that you must, there are a servant who will come and he will bring the good word.
Kama usipomwamini yule serviteur fidèle utaweza kupotea.
If you are not a servant, you will be lost.
Wapi ambapo ndugu Branham alisema hivyo?
Where did God say so?
Wapi ambapo ndugu Branham alisema kwamba kutakuwa mtu ambaye atakuja atakuwa serviteur fidèle ambaye atakuwa afanya distribution de nourriture? Na mafundisho hayo yametoka wapi?
Where did Brother Branham say that there is someone who gonna come again?
Kama sio roho ambazo zimeingia ndani ya watu kwa sababu ya sifa, kwa sababu wamepata utajiri, sasa hawajali tena roho za watu, wanaanza kujijali wenyewe.
If it's not the spirit that is in people, because they have wealth and so they don't care.
Na ndio maana leo wamoja wamejiita manabii, wengine wamejiita wa Mungu, wengine wanasema kwamba Yesu amekuja ama mafundisho.
That's why others are called the prophets. Others say Jesus came.
Chunguzeni hizo roho zenye ziko ndani ya watu.
Watch the spirit. Watch the spirit in peoples.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Ndugu Branham anasema
Brother Branham keeps saying
katika mahubiri hayo hayo mafundisho Les Esprits Seducteurs
in the same sermon
86
36,
86 anasema hivi, tatuvumilia, tuko tunaenda, tutakuwa na muda wa kuweza kukawia sana kwa sababu wandugu zetu wataweza kurudia, kama ndugu yetu ambaye ametokea Georgia ataweza kurudia leo. Tutasoma 86 nini ambayo ndugu Branham anasema hapo.
Katika mahubiri haya, ndugu Branham anasema hivi, nilipenda nyote muweze kuniangalia huko hapa kanisani, mniangalie, lakini mkikuwa kule nje msiniangalie kwa sababu wakati ninapokuwa hapa ni nguo ambayo Mungu anakuwa ananivalisha, ninaweza kupamba macho kwa kila mtu, lakini kule nje naangalia chini kwa sababu nguo ile inakuwa imeshatoka, lakini hapa mniangalie. Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema katika paragrafe 86, anasema hivi:
I'm saying here.
maintenant
Na sasa
une autre chose qui se produit,
kitu ingine yenye ilitokea,
je crois et je pense que
na waza hivi,
tout homme qui a une expérience avec Dieu
mtu yote mwenye iko na experience na Mungu, kuwe mwanamke,
ou une femme ou femme, samani, forcément qu'ils manifesteront un peu d'émotion.
ataonesha kitu moja ya kiroho, naiwaza kabisa, na ni kweli.
Je le crois vraiment. C'est exact. Mais savez-vous quoi?
Lakini mnajua
Ils ont adopté les émotions pour remplacer le baptême de Saint-Esprit.
waliangalia angalia walikamata vitu ya kimwili na kuyabadilisha na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo, najua ndugu Branham kunasema, najua watoto wa Mungu ambao wameguswa wanakuwa na zile ma emotion.
I know children of God that are touched, they have emotion.
Ndiyo. Kuna wakati ambapo unakuwa unaimba unasikia machair de poule inaingia.
Sometimes you sing and you really feel the emotion.
Wakati unapopata mafundisho unasikia kabisa roho yako inakuhukumu.
You listen to the message and you feel the Spirit condemn you.
Kuna kitu ambacho kinaweza kupita kanisani, unasikia kama nywele zinakunjama.
And you feel like the hair is not.
Hiyo yanaweza kujitokeza kwa watoto wa Mungu, lakini msishikilie mambo hayo na kusema kwamba ndio jinsi siku moja nimepata chair de poule, njoo Roho Mtakatifu ameingia ndani mwangu.
Those can come to children of God, but don't hold on that and think that that day I had the emotion and so the Holy Spirit is in me.
Ama siku moja nimesikia nywele zinajikunja kwenye kichwa, ndio Roho Mtakatifu siku ile nimempata.
Oh, I had a hair.
Ama kwa sababu nimeweza kuanguka nikasema kwa lugha, nikaweza kutabiri, ile ile siku Roho Mtakatifu aliingia ndani mwangu.
Oh, I fall and so I spoke in tongues. The Holy Spirit is in me.
Na maisha ambayo unayoishi, je, unaishi maisha ambayo ya neno la Mungu ambalo linaishi ndani mwako, ama unaishi maisha ambayo iko tofauti na neno ambalo unaloshuhudia?
And life that you are living, are you living the word that is in you? Or you are living a life different with the word that you testify?
Ndugu Branham anasema kuna wakati ambapo watu wanashika ma emotion, wanasema kwamba ni Saint Esprit, kumbe na sio Saint Esprit.
Sometimes people get emotion and think that the Holy Spirit, but it's not the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni Kristo ambaye anaishi ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu haiko kusema kwa lugha, Roho Mtakatifu haiko kuhubiri, bali Roho Mtakatifu ni Kristo ambaye anaishi maisha yake mwenyewe ndani mwako.
The Holy Spirit is God in us. It's not speaking in tongues. It's not preaching. But it's Christ that lives in you.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ndugu Branham anasema,
Brother Branham keeps saying,
je le crois vraiment, c'est exact.
I believe that is correct.
Mais savez-vous quoi?
Lakini mnajua
Ils ont adopté les émotions
walikamata tu vitu ya kimwili
pour remplacer le baptême du Saint-Esprit.
na kuibadilisha na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Watu wanaingia mu maemotion, wanasema wanapanda maemotion, roho za wao kwa wao. Baadaye mmoja anasimama anasema, oh, Mungu anasema wewe njoo mwenyewe umekuja kuweza kumgomboa Branham. Watu wanasema amen.
Get in emotion and start to prophesy.
Tutasema kama ni roho wa Mungu huyo mwenyewe anasema ndani ya mtu, anao kusema ndani ya ule, ndani ya ule, ndani ya ule, na bado wanasema Mungu anasema wewe njoo utakuja kukomboa Branham, wewe mwenyewe utakuja kukamata releve ya ndugu Branham.
Are we saying that is the Holy Spirit? And then the Holy Spirit say this and that. God say you gotta come to replace Branham. You gotta take.
Mabata nazo zinasema amen.
And the duck say amen.
Je, hiyo ni roho wa Mungu huyo?
Is it the Holy Spirit?
Roho wa Mungu anaweza kukuja kupinga neno la Mungu?
The Holy Spirit cannot discuss with the word of God.
Watu wanaingia kwenye emotion, wanadhani kama ni Saint Esprit, kumbe ni les esprits séducteurs.
People get in motion and think that is the Holy Spirit, but is a seduction spirit.
Mnapaswa kuangalia maroho zote mkizilinganisha kwenye neno.
Watch the Spirit according to the word.
Tunapaswa kuwa les aiglons, wanatai kupanda juu, haiko kubakia tu chini kama watoto tu vya bata.
We must be eagle.
Tunapaswa kupanda juu kwa kila mafundisho yote.
We must fly high in all the teachings.
Mungu atusaidie sana. Ndugu Branham
The Lord help us. Brother Branham is saying,
anasema tout ce qu'ils ont c'est beaucoup de bruit, fujo tu,
yote wanayo ni fujo mingi sana,
mais avec rien dedans.
Fujo tu.
Na hakuna kitu ndani.
Wanaimba ni fujo tu.
Wanaimba.
Wanahubiri ni fujo tu.
They sing is just
Kuna wahubiri wamoja wenyewe wanapanda madhabahuni, wanaanza kutukanana, wanatukanana, wanaingia.
some get in the pulpit just to insult others.
Sio yule mhubiri akosa hubiri zambi kwa ndani ya watu, lakini ako na shambulia mwingine mhubiri.
Instead of saying about the sin,
Kulikoni kuweza kushambulia zambi ambayo watu wake wanaishi ndani, ama kujishambulia yeye mwenyewe, lakini ako anashambulia yule, anashambulia yule. Unakuta mtu inakuwa ni esprit ya nani, kama ya kupinzana, ya kuweza kuonyesha kama yeye ndio mwenyewe amekuwa juu sana. Fujo nyingi, kelele kingi, ingia kanisani kelele, wanaimba hawaimbi, ni kelele tu,
instead of preaching about the sin or beating on the sin, they start discussing about other things.
fujo tu. Mko mnatembea katika maasamble wa ndugu, mwa mnatembea, kuna asamble yenye utafika unasema nilienda kupoteza muda.
Visit, try to visit. Somewhere you're gonna reach and you say, I lost my time.
Pako maasamble moja ukienda unasema nilienda kupoteza muda.
There are places where you go and you say, I lost my time.
Sasa kulikoni kwenda kupoteza muda, bakia nyumbani tu, kwa sababu pale hautapata kitu.
Instead of losing your time, just stay home.
Watu ambao wanakataa Branham, watu ambao wanakataa mjumbe, ni kwenda kupoteza muda.
Because you will not get anything if they refuse Brother Branham. If they refuse the prophet, is to lose time.
Na ndio maana ndugu Branham walimuuliza swali, je, ndugu Branham, hapa hatuna mhubiri, hapa hatuna mchungaji, je, tunaweza kuenda kwenye makanisa zingine?
That's why they asked Brother Branham, we don't have a preacher. Can we go? Can we go to others' church?
Ama tunaweza kupeleka watoto wetu kwenye makanisa zingine?
Can we bring our children?
Nasema muangalie hizo makanisa kwenye mtaweza kupeleka watoto wenyu.
Brother Branham say, watch where you gonna bring your children.
Leo Mungu ametujalia neema, tumepanda juu sana, kwa sababu kila mtu ako na sauti ya nabii katika msimu yake.
Today we have a high level because we can hear Brother Branham in our phones.
Dada Misa uko pamoja na sisi. Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema hivi, tout ce qu'ils ont, c'est beaucoup de bruit,
The Lord bless us. All what they have is lot of noise. Ni fujo mingi.
mais avec rien dedans.
Na hakuna kitu ndani.
Menez une vie aussi sainte que vous menez une vie brillante.
Kuishi maisha kabisa ya utakaso, wala kuishi maisha kuangarangara.
Et là, ça ira bien pour vous.
Na itaendeka mzuri.
Les émotions,
Maneno ya kushtuka shtuka
certainement, c'est bien.
ni mzuri.
L'exercice corporel
Mazoezi ya mwili
est utile à peu de choses.
iko ya lazima kwa vitu kidogo,
Mais des esprits séducteurs se sont introduits dans le groupe des gens de la sainteté et ils sont amenés à se reposer uniquement sur le fait que parce qu'ils peuvent crier ou parce qu'ils peuvent danser, parce qu'ils peuvent manifester les émotions, maroho zinaingia ndani ya watu.
lakini ile maroho za kushawishi ziingiza ndani ya ya watu, and the spirit that gets in people's, instead of living the word of God,
Sasa kulikoni kuweza kuishi maisha ya utakatifu? Kwa tumeruka, tumeimba, tumesema kwa lugha, wanabakila tu kusema kwa lugha.
we song, we spoke in tongue,
Wanabakila tu kuweza kucheza cheza tu, na ambapo mafujo tu, ambapo hakuna kitu ndani mwake.
they stay just jumping.
Tunapaswa kuweza kukua na roho ya juu sana ya kuweza kupambanua roho za siku za mwisho.
We must have the spirit to discern the spirit of the end time.
Mungu atubariki sana. Tuendelee mbele. Ndugu Branham anasema tena katika mahubiri haya haya 89 89 90 anasema hivi.
Around keep saying in this same sermon,
Donc
na ni vile
simplement parce qu'ils peuvent avoir des émotions,
juu wanaweza pata ile mishituko,
ça ne veut pas dire qu'on est sauvé.
haimaanishi kama umekombolewa.
Wandugu na wadada,
Brothers and sisters,
haiko kusema ya kwamba umepata mshtuko ndani ya mwili wako
it's not to say that you got emotion in your body that you were saved.
ndio inamaanisha kwamba umeweza kukombolewa. Ulikuwa mhubiri katika madhehebu,
You was a preacher in the denomination,
baadaye ukaweza kucroiser message.
and so you found message,
Sasa kwa sababu pale hapakukuwa mtu ambaye anaweza kusaidia ingine kundi,
and because there was nobody to lead the other group,
unasema ndio, na mimi naweza kufanya kazi ya Mungu.
and you say, I can do the service of God as well.
Unaweza kufanya kazi ya Mungu ndio.
You can serve God, yes.
Usiseme ya kwamba oh, mimi kwa sababu nimeweza kukombolewa ama nimeweza kusikia ujumbe, nimeamini ujumbe, ndio imenifanya sasa na mimi nimeweza kuingia katika la stature d'un homme parfait. Mtu anakuwa kanazaliwa na mtu ana croître, anaingia katika croissance.
A man is born,
Sio mtoto leo hawezi kuzaliwa na anakuwa mtu mzima.
a child cannot born and be adult at the same time.
Hapana. Anakuwa kanazaliwa, anakunywa maziwa, anakunywa uji, anakula chakula ugali, na gisi ataweza kukula mifupa.
They born, they drink milk, they drink porridge, they eat food until they start to eat bones.
Na njoo gisi katika njia ya Ukristo tunakuwa tunaingia katika croissance.
That's the same in Christianity. We go, we grow, we born, and so we start drinking milk, and so we drink porridge,
Tunazaliwa na baadaye tunaanza kukunywa maziwa, na baadaye tunaanza kukunywa uji, na baadaye tunaanza kukula ugali, na baadaye tunaanza kukula mifupa.
and so we start to eat, and we eat bones.
Mtu ambaye anasema ya kwamba aliwezaka kuamini ujumbe
Person who say they believed
tangu 1994,
since 1994,
1994 ama 1980
1980 or 2000,
ama mudemila, angali anaishi maisha yale yale,
they still live the same way.
kusema huyo mtu iko premature.
That means the person is not mature.
Tujiulize sasa, tangu wakati niliwezaka kuamini message,
Think yourself since you believed
mu miaka yoyote ambayo uliwezaka kuamini message,
in all those years.
mimi nilianza kuamini, nilianza kusikia ujumbe mwi miaka hii ningali mdogo.
I started to hear the message when I was little.
Nijiulize sasa, mwi miaka 1994
Since 1994,
nishakuwa kwenye degree gani?
which level do I have?
Na wewe mwenyewe uliweza kuingia mu 1996,
And you who started 1996,
jiulize ushafikia kwenye degree gani?
which level do you have?
Wewe mwenyewe ulianza ku 2000 ama 2011, jiulize uko kwenye degree gani?
You who started 2000, ask yourself, you have level.
Sisi wenyewe tunapaswa kuweza kujichunguza roho zenye ziko ndani mwetu.
We must discern the spirit in us.
Mbele ya kuchunguza mtu mwingine, unapaswa kujichunguza wewe mwenyewe.
Before discerning another person, discern yourself.
Nasema, je, maisha yangu nimefikia kwenye degree fulani ama niko premature?
Ask yourself level.
Kuna watu ambao mtoto ambaye mnaweza kuzalia limoja, lakini unatosha mtoto wa mwenzako anakimbia, anaanza kusema lakini mtoto wako angalia anatambala.
You can have a baby and see that yours is not walking.
Mpaka watu wenyewe wameweza kuzaliwa katika Kristo, lakini mpaka leo angalia wanatambala.
And others,
Tujichunguze roho zenyewe ziko ndani mwetu. Je, tumezaliwa na Kristo ambaye Kristo yuko ndani mwetu ama bado tungali wa premature?
watch the spirit in you. Are we born again of the spirit, that spirit in us, or still premature?
Ndio, nimepata emotion, nimepata kuweza kusikia kitu ambacho kimeingia ndani mwangu.
I had emotion.
Oh, kibaridi.
I feel real so cold.
Oh, frere, attention, mimi nimepokea Roho Mtakatifu siku moja.
I had the Holy Spirit one day.
Siku moja uliwezeka kuhubiri, nikasikia kibaridi kinaingia ndani ya mwili.
You preached. I felt so cold in my flesh.
Oh, haleluya. Oh. Kisha baadaye huyo mtu anatoka anaenda kufanya uzinzi. Huyo mtu anatoka anavalia kakola.
And so they leave and go to Jupiter.
Huyo mtu anatoka alishakuwa Mwarabu.
And you see those people, when they pass, they are some different.
Mtu mwenye alikuwa mweusi lakini anakuwa Mwarabu, anakuwa white.
People who were black, they are now white.
Tujiangalie, je, tuko wa premature ama tumeweza kukomala?
Are we premature?
Tujichunguze roho zenye ziko ndani mwetu. Je, ni roho wa Mungu mwenye iko ndani mwetu mwenye anakuwa anatutawala ama ni roho malsain, roho mchafu, roho wa shetani ambaye anakuwa anatutawala?
Is the Holy Spirit in us, or is the bad spirit? The spirit of devil.
Kwa sababu kuna roho mbili, roho ya Kaini na roho ya Kristo, roho ya Mungu na roho ya shetani, roho mbili.
Because there are the two spirits, the spirit of God and the spirit of Satan.
Tuangalie sasa, je, ni nani ambaye anakuwa ananiongoza leo?
Which one lead me?
Kama Kristo anakuja leo, je, nitaweza kunyakuliwa?
If Christ come today, am I going in rapture?
Je, ni Kristo ambaye anakaa ndani mwangu ama sio Kristo ambaye anakaa ndani mwangu?
If or is not Christ in me?
Mtu ambaye anakuwa mkali sana, mtu mwenye anakuwa na kiburi sana, mtu mwenye anakuwa ni kugombana tu na wengine sana, mtu mwenye anajua yote sana, anajua yote.
People who are so angry, they are so angry. Is they know everything.
Yaani kama ni message anajua, hapendi kufundishwa.
If they said they know everything, they know everything.
Yaani kama ni kila kitu anakijua chote. Sasa kama unajua kila kitu, Roho Mtakatifu atapataje nafasi ndani mwako ili aweze kufundisha?
If you know everything, where the Spirit gonna teach
Tunakuwa tunajishusha ili Roho Mtakatifu atupandishe. Hapana kujipandisha, Roho Mtakatifu anakuwa anakushusha.
put ourselves down so the Holy Spirit can lift you.
Mungu atubariki sana. Tuchunguze roho zenye ziko ndani mwetu.
Watch the spirit in us.
Mbele ya kuchunguza wengine na sisi tujichunguze.
Before discerning others, we have to discern ourselves.
Ndugu Branham anaendelea kusema.
Branham keeps saying,
Donc simplement parce qu'ils peuvent voir des émotions,
kwa upesi juu wanaweza ona ile maemotion.
ça ne veut pas dire qu'on est sauvé.
Haitafuti sema kama tumegombolewa.
Parce qu'on va à l'église,
Juu tunaingia ndani ya kanisa,
ça ne veut pas dire qu'on est sauvé.
haitafuti sema kama tumekombolewa.
Ninyi vijana, haiko kwa sababu mnakuwa mnakuja hapa kanisani kila wakati ndio inamaanisha kama umekombolewa. Haiko kwa jinsi tunakuwa tunapiga drum, watu wote wanabarikiwa, tunajua kwamba tumekombolewa.
It's not because we beat or we come here.
Haiko kuweza kukuja hapa tunaimba kama malaika, tujue kama tumekombolewa.
No, if you are saved.
Tuangalie roho ambayo iko ndani mwetu.
Watch the spirit in us.
Sio hukumu, bali ni neno la Mungu ambalo liko linakuja kutujungua, ni filter ambayo iko inakuja kuchungua kila mmoja wetu.
It's not the judgment, but it's fear.
Iwe hapo madhabahuni hadi kwenye kiti cha mwisho.
Even in the pulpit and the last chair.
Tujichunguze maisha yetu, tujichunguze roho zilizomo ndani mwetu.
Watch what spirit lives in us.
Ndugu Branham anasema, ne croyez pas ces esprits séducteurs.
Brother, he's saying, don't believe those
Usiamini hizo roho zinazodanganya.
usiamini zile roho za kudanganya.
Un vrai esprit, un vrai esprit de Dieu,
Roho mzuri ya Mungu,
une vraie parole de Dieu,
neno la kweli la Mungu
c'est la vérité de Dieu, laquelle est une semence de Dieu.
ni kweli ya Mungu, na ni hiyo ndiyo mbegu ya Mungu, na itatosha Mungu ndani ya maisha yenu.
Et elle produira Dieu dans votre vie d'être rempli de piété,
Kujazwa na roho,
sanctifié, saint. Amen.
kuoshwa na roho wa Mungu. Amen.
Kama Kristo iko ndani mwetu, tutakuwa tunajazwa utakatifu, tutakuwa tunajazwa utauwa, tutakuwa tunajazwa utakatifu na tutakuwa watakatifu.
If Christ is in you, we will be full of the Holy Spirit. We will be full of the Holy Spirit. We will be full of the Holy Spirit. And we will be holy.
Kwa maana Biblia inasema ya kwamba tuzidi kujitakasa kwa sababu siku zinakuwa mbaya.
Because the Bible says, keep purifying yourself because the time is going so bad.
Mtu anafanya dhambi, anakuwa tunabakia na zile dhambi za zamani, anakuwa anazitubia.
You people who sin and they don't repent.
Lakini kwa watoto wa Mungu wanakuwa wanajitakasa. Mama, niliweza kufanya jambo ile. Oh sheri, niliweza kufanya hiki.
But the children of God remember and say, oh, I did this.
Oh hani, nimefanya hiki. Tunakuwa tunajitakasa. Haiko kusema kwa sababu uko baba huwezi kuomba watoto wako msamaha.
I did this. It doesn't matter that you are father, you cannot forgive yourself.
Hawezi useme ya kwamba uko mama huwezi kuomba binti yako msamaha. Kama umemkosea, tunakuwa tunasema mtoto wangu nisamehe.
It's not because you are mom and you are not forgiving yourself.
Kuna wakati kuna nafasi fulani ambayo nimekukwaza, naomba unisamehe.
When you fail, you say, oh, forgive me.
Na iko kuomba msamaha ndio imekushusha kwamba hutakuwa mzazi.
And
Hapana. Kwa sababu ya maisha ya utakatifu mtu anakuwa anajitakasa, nasema oh, ndugu Bili utanisamehe.
because of the Holy Spirit, you stay purified.
Haijalishi kwamba ninakuja kuhubiri, ninapaswa kutengeneza. Na kusema ndugu unisamehe, kuna wakati mmoja nifanya hiki na hiki. Ndio maisha ya utakatifu ambayo Wakristo wanakuwa wanaishi.
I have to go to repent and say, one day I did this and that. That's the life of the Christian.
Je, tumeshafikia kwa hiyo maisha ama tungali tunaganda katika dhambi za zamani?
Are we to that spirit or we still in our old sin?
Ndio tumeweza kuamini, tumeweza kufundishwa na wahubiri tofauti. Kwa hiyo nimekuwa mtu mwenye nimekomala.
So I've been taught with
Unakomalaje wakati ungali na kitu ambayo ni esprit seducteur ambayo iko ndani mwako? Eti kwa sababu umepandwa na maemotion unasema kwamba uko na Roho Mtakatifu.
you are not growing because you have the bad spirit.
Tujichunguze hizi roho za siku za mwisho.
Watch ourselves. Watch the end time Holy Spirit.
Niko ninafanya fujo tu, mko mnasikia? Kuna wakati naweza kukuja hapa nafanya tu fujo,
I can be here and just making noise.
tunatoka. Ulisikia nini? Sufuri.
What did you hear?
Ulisikia nini? Sufuri. Yaani tu mtu mhubiri anakuja na hubiri ni fujo.
What did you hear?
Kuna kitu kimeingia.
Someone who come to preach and make just noise.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Tuendelee mbele, tuende kumalizia. Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema katika haya mahubiri,
Brother, what I'm saying here,
usitegemee akili zako mwenyewe. Ne t'appuie pas sur ta propre intelligence.
depend.
Katika haya mahubiri ambayo inatiwa usitegemee akili zako mwenyewe. Wangu ni hapa Jeffersonville. Hapa ndio kwenye nakuwa najisikia uhuru kuhubiri kila kitu. Kule kwanza Dixon sina hata maskani. Kwangu ni hapa hapa Jeffersonville.
Brother Branham was saying, I'm from Jeffersonville.
Wengi waliweza kuhuzisha wakapenda kukua karibu na nabii.
Some wanted to solve, so they can be with Brother Branham.
Na ndio maana waliweza kumuuliza ndugu Branham, je, ndugu Branham, sisi ambao tuko tofauti na mji wa Jeffersonville, je, tutaweza kunyakuliwa?
Ndugu Branham akasema ya kwamba bibi harusi ana sehemu moja ambapo anakusanyikia, ambapo ni katika ujumbe wa wakati.
Said we are the bride of God. They have one place where they meet is in the message of the hour.
Hata kama unaweza kuwa mbali sana, lakini ukiwa ndani ya ujumbe wa wakati utanyakuliwa.
Even if you are far away, if you are in the message of the hour, you will go in rapture.
Watu ambao wako kule katika ile misitu ya Afrika, watu ambao wako Australia hawatakuja hapo Marekani, bali katika ile misitu wakidumu katika ujumbe wa wakati.
And those who are in the jungle of Africa, they won't come in America, but in that forest, if they keep in this message, it's not the message of a certain pastor who came to replace Brother Branham.
Haiko ujumbe wa pastor fulani ama mtu mwenye alikuja kuremplace Branham, bali wenyewe watadumu katika neno la Bwana sema hivi ambalo Branham alisema, ambaye ameleta, watanyakuliwa siku moja.
Those who will stay in the message, they will go in rapture one day.
Uangalie kwenye unapokusanyikia. Je, hapa ninakuwa napata mkate? Kama usipopata mkate, hama.
Watch the place you gather. If you don't, just move.
Kama unarizika sawa, lakini kama usiporizika unasema kwamba hii maisha ambayo ninaishi iko hatarini, acha niweze kuhama nitafuta mkate, hama.
If you are satisfied, okay. But if you don't satisfy, let me move so I can get the bread.
Mungu anasema, mtu anasema nilitoka Afrika, hapa njo kwenye UN OIM iliwezaka kunifikishia.
I came from Africa. This is where they put me.
Unakutanisha wadada wenyewe walikuwa kule, walikuwa message
And the sister who were in the message,
dada ule mwenye ashakuwa mpantalo
and a sister who's walking in pants.
pantalo moya, zile mapantalo zimoja zilikuwa zina mwanga hivi, zilikuwa za wanaume, lakini leo zishakuwa za wanawake.
Those pants that were like that, and you see, is that sister that we used together.
Ndio unaona dada kani ule dada mwenye tulikuwa tunakusanyika naye ule dada, unaanza sikia haya ya kuweza kumwita, sababu aseme mimi huku hatuko na ensemble frère.
Sister, and you were really shy to call them. And because here we don't have a church, why you don't move?
Suhame. Wengi walihama kwa sababu ya uzima, kwa sababu ya kuokoa.
A lot of people move because of life.
Wengine wanaendelea sasa juu ya kuweza kucouvrir makosa yao, wanabakia sasa katika masteti, wanakuwa libre kama mabati.
And to cover their, and they are really free like dog.
Ah, si najua tuko kina ensemble hapa.
We don't have a church here.
Ndio nakutanisha watoto wote.
And you see all the children,
Mwa shaka kuwa you nigga, wamoja shaka kuwa maniga, wengine washakuwa kuweza kukua wagei, mpaka watoto wenyewe walitoka Afrika leo wameshakuwa wagei.
and the children are so, and others, other children from Africa, they change.
Wengine ambao wameweza kubadilisha jinsia yao, walikuwa wanamke walishakuwa wanaume, na walikuwa wanamke washakuwa wanaume, washakuwa wanawake.
They was men, they become,
Kwa nini? Ni kwa sababu wanakataa kusikia neno la uzima.
because they refuse the word of God.
Lakini kwa mtoto wa Mungu anakuwa juu sana ya kila kitu.
For the children of God, they are above everything.
Mungu atusaidie sana. Ni paragrafi 40 katika ne t'appuie pas sur ta propre intelligence.
God help us.
Ndugu Branham anasema hivi katika mahubiri hayo, anasema hivi. Anasema hivi.
See?
Alors,
Na sasa
quand quelqu'un prétend avoir le Saint-Esprit
wakati mtu anawazi kuna Roho Mtakatifu
et qu'il accepte quelque chose qui est contraire à la parole,
anaitika kitu yenye iko tofauti na neno,
on peut voir par là que ce n'est pas le véritable Saint-Esprit qu'ils ont.
tunaweza ona pale kama haiko kabisa Roho Mtakatifu ambao iko nayo.
Narudilia.
Na go back.
Ndugu Branham anasema hivi. Alors, quand quelqu'un prétend avoir le Saint-Esprit
Kati mtu anawazi iko na Roho Mtakatifu
et qu'ils acceptent quelque chose qui est contraire à la parole, mhubiri yoyote ambaye anasema kwamba iko na Roho Mtakatifu, mwaminio yoyote ambaye anasema kama iko na Roho Mtakatifu, na kisha baadaye anakubali kitu ambacho kiko tofauti na neno,
na wanaitika kitu moja yenye iko tofauti na neno, everybody who have the Holy and so they accept something different to the world.
Ndugu Branham anasema on peut voir par là que ce n'est pas la véritable Saint-Esprit qu'ils ont.
Unaweza ona pale kama haiko kabisa Roho Mtakatifu wa kweli ndio wiko nayo.
Voyez, il se pourrait que ce soit un esprit.
Naona wanaweza waza ni roho,
Ça, je ne dis pas le contraire.
siseme tofauti,
Mais ce n'est pas le Saint-Esprit de Christ.
lakini haiko Roho Mtakatifu ya Mungu.
Maintenant, vous savez, très souvent, les gens prennent les esprits les uns des autres.
Naona mara mingi wengi wanakamata roho za watu kwa watu.
Katika makanisa leo utakutanisha watu wanaingiana kwenye roho za wao kwa wao. Roho unakutanisha kama mchungaji anakuwa anatembea hivi, anatia mikono nyuma,
If you see The pastor walk like this,
Unakutanisha nao wa frere nao wanakuwa wanatembea wanatia mikono nyuma.
and the brothers also start to walk like that.
Ukiona mama mchungaji anakuwa anasema oh frere na unakutanisha nao wasere nao
If you see the and sisters starts to do this,
ni kwa sababu wanakuwa wanaingia katika roho za wao kwa wao.
it's because they take other spirits.
Kama mchungaji anakuwa anasema, oh haleluya, oh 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 oh, unakutanisha naye mtu mwenyewe anaweza kukuja, ataweza kuimitia mchungaji yule yule, ndio oh oh oh.
If the pastor was doing this, you see, it's because they take other spirits.
Ni kwa sababu wanakuwa wanaingia kwenye roho ya wao kwa wao. Na uangalie sasa watu ambao wako naamini hii mafo message, unakutana wanaingia katika roho ile ile.
Watch those who believe those false messages.
Kenye huyu atafundisha, najua kenye yule mwingine atafundisha.
The same they preach is the same they preach.
Kenye yule anaamini, najua kenye huyu mwingine anaamini. Kwa sababu gani? Ce sont les mêmes esprits malsains.
And because it's the same spirit.
Watu ambao wanasema kwamba Branham ni Mungu, utaona mwingine mwenyewe anaamini Branham ni Mungu atafundisha mahubiri yale yale.
Those who say Brother Branham is others will preach the same.
Watu wenyewe wanasema kwamba nous sommes dans les secondes venues, tuko katika millennium.
Those who say we are
Wengine wenyewe wako kule mbali watasema ndio tunaishi katika millennium, kwa sababu ni roho ambazo watu wanakuwa kanashika wao kwa wao.
other those they began to believe the same. Because it's the same spirit that people take it from each other.
Watu wenyewe watajua ya kwamba Absolini Branham, ikiwa ni hapa Syracuse, ikiwa ni kule Kinshasa, ikiwa ni kule kwa pastor, kule kwa Dioka, ikiwa kwa yule, wote watahubiri kitu kimoja.
And those who gonna believe that Brother Branham is the absolute, whether it's in Syracuse, whether it's in Kinshasa, where is they will preach the same.
Haiko kupatana, bali ni esprit moja ambaye anatembea katika kila muamini, kila mtumishi wa Mungu.
It's the same spirit in believers.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Hawatukweki tunapatana, bali tunaongozwa na Roho Mtakatifu yule yule, na wale wanaongozwa na roho wao, sijui nitahitaji roho kama mtakatifu fujo ambao wanakuwa unaona.
They are leaded with this bad spirit, and those are leaded by the good spirit.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema maintenant, vous savez, très souvent les gens prennent les esprits les uns des autres.
Na sasa naona mara mingi watu wanakamata maroho za watu kwa watu, na kisha na kwa ile
Et alors, avec ça, ils pourraient être dirigés, disons, un groupe d'hommes,
banaweza kuongozwa kusema watu kundi fulani
une certaine chose, mais ils ne seront pas dirigés vers Christ.
kitu fulani, lakini hawataongozwa kwa Yesu.
Wanakuwa wanajiongoza tu kwenye grupe ya watu, wanakuwa wanajikusanya, wanajiongoza kwenye kundi la watu.
They go to the people's groups.
Leo pako wahubiri, leo pako wachungaji wenyewe wanasema ya kwamba oh, le prophète Branham était un prophète, mais cet pasteur, il était un docteur.
There are preachers, there are pastors. Ndugu Branham alikuwa prophet, lakini ule pastere alikuwa docteur.
Il faut le suivre, ce docteur.
Inafaa kumfuata ule docteur.
Si vous ne suivez pas ce docteur, vous serez perdus.
Kama mufate ule docteur mutapotea.
Ndugu Branham alisema vile.
Brother Branham said that.
Ndugu Branham ni nabii na mtu mwingine anakuja anakuwa mwalimu.
Brother Branham is a prophet. Another someone come as a teacher.
Anakuja na analeta tena vyenye viko vinampinga huyu nabii.
And they come with the teachings that is contrary to the what the Brother Branham preached.
Ndugu Branham aliweza kuvisema vyote, aliviona tangu zamani.
And Brother Branham saw this since before.
Anasema, mais le Saint-Esprit,
But lakini Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, yeye
lui, il dirige toujours vers Christ.
anaongoza tu kwa Yesu Kristo.
Et Christ est la parole.
Na Yesu ni neno.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuwa anaongoza watu kwenye Kristo. Na Kristo ni nani? Ni neno.
The Holy Spirit leads people to God, and the Holy Spirit is the Word.
Mtu yoyote atakuja kuweza kufundisha yale ambayo yako tofauti na neno hili, jua ya kwamba hayakutoka kwa Kristo, bali ni mafundisho ya uongo.
And whoever who gonna come to teach different to this, know that is not coming from God, but is a false teaching.
Ndugu, tusomee tena katika kitabu cha Warumi sura 16:17. Tusomee.
Katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyayo fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza Waidanganya mioyo ya watu manyofu.
Ndio.
Amen.
Amen. Kuna Biblia ya Kifaransa anaweza kutusomea? Biblia ya Kifaransa ama Kiingereza anaweza kutusomea. Dada, uko na Biblia ya Kiingereza ama Kifaransa huko? Ndugu Joel, uko na Biblia ya Kifaransa? Naam. Uko na Kiingereza? Okay. Uko na Francais? Tusome katika Romains chapitre 16 17 à 19.
Frères, à prendre garde à ce qui cause des divisions et des scandales au préjudice de l'enseignement que vous avez reçu. Éloignez-vous d'eux.
Amina.
Car de tels hommes ne servent point Christ notre Seigneur, mais leur propre ventre.
Amen. Amen.
Et par des paroles douces et flatteuses, ils séduisent les cœurs de simples.
Amen.
Pour vous, votre obéissance est connue de tous.
Ndio.
Je vous réjouis donc à votre sujet et je désire que vous soyez sages et que ce qui concerne le bien est pur en ce qui concerne le mal.
Amen.
Amen. Wenye kuchumbia wanakuwaka na maneno matamu sana.
And people who's going for fancy, they have good words.
Mwanaume mwenye ataweza kukuharibishia maisha
A man who gonna destroy your life, they have nice words.
anakuwaka na maneno matamu sana. Lakini yule ambaye ataweza kutunza maisha yako, unakutanisha mara nyingi anakuwaka na gugumiza.
But those who gonna take care of your life, a lot of time they don't have words.
Unakuwa unasema mie ule sheri wangu hajuaki, mbona hajui kupanga mistari?
And you say, oh, they don't know how to really talk.
Hajui kupanga mistari kama wengine wanaume. Ako unasema
They really don't know how to talk.
unajua ni kwa sababu anakupenda kwa dhati.
It's because they love you for the inside.
Ile upendo hapendi kuweza hana maneno ya kuweza kukuambia.
They don't have a lot of words to say.
Lakini ule wa kukudanganya, oh, angalia jinsi uko mrembo, angalia jinsi uko na matai, angalia nini nini nini, angalia mimi nitakuwa bwana mzuri sana.
But those who's lying you, look how you are so cute. Look how they are. Look how they are. I will be a good man.
Hello, ujue huyo ako na alama ya kuuliza.
And this one is really a destroyer.
Ukiona mwanaume mwenyewe anaanza kukuletea mezali, maproverbe, ako na kuchumbia na maproverbe, anasema acha nikuimbie kanyimbo kazuri.
And if you see those who come with a lot of proverbs, let me sing a good.
Oh, mpenzi wangu. Siku ya kwanza anasema anaanza kukuimbia nyimbo, huyo ako na alama ya kuuliza huyo.
Oh, he start to sing. And they start to sing. They have question mark.
Lakini mwenyewe anakupenda anakuwa anagugumiza.
But those who really love you, they don't have words.
Bu, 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 bu. Naona frere kama nilikamasi linatoka.
They don't really have words. And you see,
Unaona anaangalia chini.
and they look down,
Yaani hakuambii chochote.
and he don't tell you anything.
Kama jinsi ndugu Branham wakati alitaka kuchumbia dada Hope, aliandika tu barua akasema ninakupenda.
It's like Brother Branham. When he wrote a word, I love you.
Kisha baadaye wakati alipoenda kwenye kanisa, je, dada Hope aliweza kupokea ile barua?
When he went to church, when the sister took the
Oh, ni mzuri jinsi akaweza kupokea ile barua.
good that he didn't, she didn't take the word.
Je, kama aliweza kuipokea, je, aliweza kuisoma?
Did she read it?
Sawa, kama kuipokea ni mzuri jinsi akaweza kuisoma.
If she didn't read it, it's good.
Na wakati alipokuja akasema, oh, je, umeweza kupokea ile barua?
And when she came, he came, did you receive the letter?
Mungu atubariki sana.
God help us.
Na ndio wakati ambapo alipata kitu kama jasho, sura inakuwa rouge, ni kwa sababu alikuwa anampenda dada Hope.
And they saw he really swear, and he was so red.
Na ndio gisi leo wahubiri leo wenyewe kuna maneno mazuri ya kuweza kufanya kuchumbia watu, lakini wako nawapeleka sehemu pabaya.
It's because he loved the sister Hope. And today, a lot of pastors who they bring them bad places.
Na ndio maana inapaswa kuweza kujua ni wapi ambapo napaswa kushiriki, ni mchungaji gani ambaye nitambatana naye.
That's why you have to know where you can go and who's the pastor who you have to work with.
Wachungaji tu kwa sababu wanasema sisi tunaongea Kiswahili, ndio tunapaswa kujikusanya kwa wenye kuongea Kiswahili.
Just because you say we speak Swahili, we must go to those who speak Swahili.
Ndio hawa ni Waluba, acha sisi sote tuende kujiungana nao wandugu Waluba.
And those are Yoruba, let us go to those are Gala, let me go.
Hawa ni Wangala, acha tuende tujiungane nao wandugu Wangala. Leo kumekuwa discrimination, watu wanasema oh, tutajiunga na hawa na hawa.
There is segregation.
Muangalie hizo maroho hizo.
Watch those people.
Lakini kwa watoto wa Mungu hawakuwa na lugha, lugha moja inakuwa ni message de l'air.
For the children of God, they don't have another message. The only message, what is the message?
Iwe Mgala, iwe Mluba, iwe Mswahili, iwe Murundi, iwe Mnyarwanda, si hatukuwa na discrimination.
Whether they are Rwandese, we don't have a segregation.
Kama kule Afrika, kama Kongo wako napigana na Rwanda, si wenye kuamini ujumbe, hatuna hizo madiscrimination, hatuna hizo maconflict.
If they are in Congo, those who believe don't have those segregation.
Maconflict ziko kwa wale watu wa dunia.
We don't have those conflicts. The conflicts are from the world.
Wanakuwa wanapigana kule, wanakulana, wale ni wachuruzi, wale ni wanapenda tu matumbo yao, lakini sisi kitu ambacho tutahubiri ni ufalme wa mbinguni.
They those
Na kama ni wandugu ambao ni Wanyarwanda tutawakaribisha hapa, kama Warundi tutakawakaribisha hapa, kama ni Wakongo tutawakaribisha hapa, kwa sababu Mungu mbinguni haiko ya Wakongomani,
they Welcome them here because heaven is not only for Congolese.
mbinguni haiko wa Ukraine.
Congo is not only for Ukraine, because we are Ukrainian people and the Russia is coming, those Russian are demons.
Sio kwa sababu sisi tumekuwa wandugu wa Ukraine, Russia ndio iko nakuja kutushambulia. Wale wa Russia ce sont les démons, ni mademo. Asema oh, kwa sababu rebelle nini na nini.
Because the rebellion, don't get in those spirit, is the spirit of the end.
Wandugu, msiingie katika hiyo roho, ni maroho za siku za mwisho. Na sasa wandugu wanakuwa tu wanazungumza tu politiki kuliko kushuhudia neno la Mungu.
And the brothers, instead of speaking the word of God, even
Hata kwenye mauju, hata kwenye wahubiri, unakuta wahubiri wako wanapinzana na wandugu wenyewe wanatokea Rwanda, wenyewe wanatokea Burundi, wenyewe wanatokea Central Africa, wenyewe wanatokea Sudan, wanaanza kuwapinga ndugu.
they start to refuse them.
Tuweni waangalifu sana.
Watch the spirit.
Are we together? Ndugu Branham anasema hivi katika mahubiri ambayo inaitwa La Communion, ambayo aliweza kuhubiri 1962. La Communion 62 mwezi wa pili Février 04.
February,
Ndugu Branham anasema hivi, ndio maana watoto wa Mungu hawako na mipaka.
Branham is saying, our children of God don't have borders.
Kama ungali na ile roho ya uadui ndani mwako, bakia nyumbani kwako.
If you still have that spirit, stay home.
Sema mimi nitakuwa ninaenda tu kwa ensemble kwa sababu pako communauté yetu.
I will go just because there is our community.
Kama sio communauté yetu sitakuwa naenda.
If it's not our community, I will not go.
Angalia hiyo roho yenye iko mle ndani.
Look at the soul, the soul of God, stay with brothers.
Roho ya Mungu inakuwa pamoja na wandugu. Ndugu Branham anasema hivi.
Brother Branham is saying,
On est là aujourd'hui.
tuko pale leo, naona
Voyez, la parole de la communion était en Michée.
oh,
La parole de la communion était en Michée.
neno ya mmoja ilikuwa ndani ya Mishe,
Neno la ushirika lilikuwa ndani ya Mikaya.
neno la usha.
Or, si vous communiez avec Dieu
Kama tukikominye na Mungu,
en prenant la vraie communion
kukamata kabisa komunio ya kweli
et que l'esprit en vous
na roho ndani zenu
est en désaccord avec cette parole,
zinakatalana na hii neno,
vous ne communiez pas avec Dieu.
hamuko na komunye na Mungu, unakomunye na mashetani.
Vous communiez avec des démons. Ndugu Branham anasema kama unasema ya kwamba uko unafanya ushirika pamoja na Mungu na baadaye unakuwa na l'esprit des accords, roho ya kupinga, haufanyi ushirika na Mungu bali unafanya ushirika na mapepo.
If you say you are in communion with God and you have a different spirit, you don't commune with God, but you commune with demons.
Watu wanasema kwamba tunamwamini Branham, lakini wanampinga Branham.
You say we believe the message of Brother Branham.
Utasema kwamba unakominia na Mungu wa Branham?
You believe
Kama utakuwa na kominia na mwenye alikuwa anampiga Branham ambaye ni shetani.
if you don't come in with Satan.
Sikilizeni wandugu, ndio maana mnapaswa kuangalia ni maassemblée gani ambayo mnapaswa kuingia ndani, kama kuna maesprit ambazo ni za discrimination, za ubaguzi.
Look, brothers. That's why you have to watch which assembly. If there is discrimination,
Jua ya kwamba wale watu hawako nafanya communion na Mungu, bali wako nafanya communion avec les démons.
know that those people are not communing with God, but they are communing with demons.
Ndugu Branham anasema,
Branham keeps saying,
et que l'esprit en vous est en désaccord avec cette parole, hein,
na ni roho, kama roho ndani yako haitikane na hii neno,
vous ne communiez pas avec Dieu.
haukominye na Mungu,
Vous communiez avec des démons.
unakominye na shetani.
Et ils arrivent tellement bien à imiter.
Na wanakamata kabisa mzuri kufuatilia.
La Bible dit que dans les derniers jours, ils arrivèrent presque à séduire les élus eux-mêmes.
Biblia inasema ndani ya siku za mwisho walifikia mpaka
Kuweza kumpotosha ama kumpoteza aliyechaguliwa.
kumpoteza hata wale wachaguliwa.
Si c'était possible,
Kama ingelikuwa nyepesi,
mais les cieux et la terre passeront, mais ma parole ne passera pas.
lakini dunia na mbingu itapita, lakini neno la Mungu halitapita.
Et comme Paul l'a dit, dans Galates 1:8, si un ange du ciel prêche un autre évangile que celui-ci,
Na kama vile Paulo alisema ndani ya Galatia 8, kama Roho Mtakatifu angekia kufundisha ingine neno kama na hii, kama malaika,
si un ange du ciel prêche un autre Évangile que celui-ci
Angekuya kufundisha ingine mafundisho tofauti na hii
que vous avez déjà entendu, qu'il soit anathème.
yenye mmeshasikia,
Amen.
alainiwe. Amen.
Malaika yoyote ambaye atakuja kufundisha mafundisho, kufundisha injili tofauti na kile ambacho neno ama wajumbe walileta, manabii walileta, na laaniwe.
Another angel that can come to preach another message than that the prophet brought, let it be condemned.
Même un ange
Even an angel
dans l'église primitive, quand il y avait ces hommes comme Saint Martin,
ndani ya kanisa za wakati palikuwa wale watu kama vile leo hii asubuhi,
Saint Martin, Mtakatifu Martini,
kama vile Mtakatifu Martin, Irene,
Irénée, ces hommes saints, et que le diable apparaissait comme un ange de lumière,
wale watakatifu. Na kama shetani angeonekana kama malaika wa mwanga,
et mais observez, il sera un petit peu à côté de la parole.
lakini angalia, atakuwa kinyume ya neno la Mungu.
Elle est apparue à Ève comme un ange de lumière.
Alikuyaka kwa Eva kama vile malaika wa mwanga,
Et il lui a dit, bien sûr, le Seigneur a dit ceci.
na kamwambia ndio ye, Mungu alisema hivi, Mungu alisema hivi,
Le Seigneur a dit ceci. Mais tout à la fin, il était en désaccord avec Dieu.
lakini kwa mwisho alikuwa kinyume na Mungu.
Et c'est comme ça que se fait la fausse communion aujourd'hui.
Na ndivyo vile inafanyika ndani ya umoja wala communion,
Fausse communion.
ndani ya communion za uongo.
Ushirika mubaya leo. Anasema, sikilizeni, anasema, quand les gens pensent qu'ils prient Dieu,
Wakati watu wanawaza wanaomba Mungu,
alors qu'ils n'obéissent pas à la parole, c'est une fausse communion.
na wakati
Amen.
hawaheshimu neno, ni ushirika wa mbaya.
Wakati mtu yoyote, wakati watu wowote wanaposema ya kwamba wanamwabudu Mungu, wanamuomba Mungu na baadaye hawaheshimu neno la Mungu, hiyo ni ushirika ya uongo. Mungu atubariki sana. Angalia sasa wewe mwenyewe.
Look yourself.
Je, ninakuwa nafanya ushirika pamoja na Mungu?
Do I do the communion with God?
Neno la Mungu liliweza kumwambia Hawa, usiweze kukula muti ya ile muti, tunda ya ile muti.
The word of God told Hawa, don't eat the fruit of that tree.
Shetani akakuja na kuweza kumwambia,
Satan came and told him,
ndio ukikula hawezi kunani.
if you eat, nothing will happen.
Akamletea sababu, lakini siku alikula aliweza kupoteza ushirika pamoja na Mungu.
But when she ate, she lost the communion with God.
Na sisi wa ndugu, kama tunasema ya kwamba tunafanyaka communion pamoja na Mungu na tusipo na kama hatuobei kwa neno la Mungu, hiyo ni ushirika mbaya, sio ushirika ya wewe na Mungu, bali utakuwa unafanya ushirika pamoja na shetani.
And us brothers, if we say we do communion with God and we don't obey the word of God, is a bad communion. Is not the communion of God, but you will be doing the communion with Satan.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Kuna bakia vitatu na baadaye tumalizie. Ndugu Branham anasema katika kwa nini nachukia dini za kimadhehebu, pourquoi je suis contre la religion des hommes.
Denomination.
Ndio. Pourquoi organiser? Ndio. Mungu atusaidie sana. Wakati ambao tunayoishi ni wakati wa kuangalia sana sana wa ndugu na kukuwa makini sana.
Is a time, the time we are living is a bad time, and we need to watch, brothers.
Kwa sababu ni wakati mubaya sana ambapo ukombozi uko na karibia na shetani analeta udanganyo.
And because we are near the redemption, and Satan is bringing bad things.
Na ndio maana leo watu hawajui, wako wanasema kama wote wenyewe wanaamini predication ya Frère Branham, kama wote ce sont les Branham Dieu.
And that's why people are saying those who believe the message, they are Branham God.
Wanasema hatuwezi kwenda pale kwa sababu wale ni wa Branham Die.
People say we cannot go there because those are God Branham.
Ni kwa sababu ya zile mafo dolari ambazo ziliweza kuchafua le vrai dollar.
It's because of those false dollar that is,
Wengine wanasema hatuwezi kwenda pale kwa sababu wale wako katika millennium,
and those say they are in millennium.
wako katika utawala wa miaka 1000. Sasa unakutanisha watu hawatamjia Yesu kwa sababu ya zile mafo dolari.
And you see that God will not come, people will not come to God because of those false dollar.
Lakini kama kuna faux dollar kuna na vrai dollar.
But if there is a false dollar, there is a true dollar.
Na ma vrai dollar zinakuwa rare sana kuweza kuzipata, lakini mafaux dollar kila mtu anakuwa anaziimprime.
And the good dollar is so hard to get them, but the false one, they can print them anytime.
Ku Amazon unaweza kununua mafaux dollar ziwe za $1 ziwe za $1, utaweza kuzipata kwa Amazon.
At Amazon, you can buy false dollars,
Lakini huwezi kununua le vrai dollar.
but you cannot buy the true dollars.
Na ndio hivyo Ukristo wa kweli huwezi kununua,
And that's why the true Christianity, you cannot buy it, but we get it by strength.
bali tunaupata kwa nguvu, kwa juhudi. Tusikie nini ambayo ndugu Branham anasema pourquoi, na anasema katika mahubiri haya, tanihurumia wa ndugu, kuna wakati yani pourquoi je suis contre la religion organisée, paragraphe 229. Anasema hivi, tuko pamoja, tuko tunaenda kumalizia mafundisho ambayo tuko nayo. Chunguzeni roho hizi za siku za mwisho. Kwa wale wageni wetu ambao walikuja kutusalimia, ni mzuri kuweza kutoka na kile ambacho kiliweza kuwaleta hapa. Haiko kukuja tu muweze kuimba pamoja na sisi, mnapaswa kuweza kupeleka bagaji ambayo ni ya neno la Mungu. Ndugu Branham anasema, dada tusaidie huko, anasema hivi: aller dans une dénomination,
Mwende kwa ile makanisa ya madhehebu, wanasema
madhehebu, ils disent, je sais,
najua
nous ne croyons pas à ça.
hatuamini ile.
Nos évêques dans notre église enseignent que nous sommes l'un des plus anciennes églises.
Ya mapasta zetu wanasema kama tuko kanisa ya zamani kabisa.
Leo hata katika ujumbe, uende katika ushirika, uende katika ujumbe, katika kanisa fulani la message,
Even in the message, go in certain message,
wanakuwa wanasema tunaamini hiki.
they will believe that.
Hata kama unaweza kuwaonyesha kile ambacho ni asidi ile sasa. Sasa hapana, sisi tunaamini hiki, hatuamini vile vingine.
Even if you show them what that say the Lord, they say we believe it.
Aseme wale wachungaji wetu
Our pastors,
aseme nos évêques dans notre église enseignent que nous sommes l'une des plus anciennes églises.
mapasta zetu wanasema tuko katikati ya makanisa zile za zamani.
Nous n'enseignons pas, point, point, point.
Hatufundishe
Peu m'importe ce qu'ils n'enseignent pas.
japokuwa yenye hawafundishi.
Si la Bible l'enseigne, le Saint-Esprit en vous se
Si kama Biblia inafundisha, Roho Mtakatifu ndani yako
nourrira de la parole.
itakula tu neno.
Mnasikia hapo?
Do you understand that?
Ndugu Branham anasema, peu m'importe ce qu'il n'enseigne pas,
Ijapokuwa yenye hawafundishi,
si la Bible l'enseigne, le Saint-Esprit en vous se
kama Biblia inafundisha, Roho Mtakatifu ndani yenu
nourrira dans la parole.
itakula tu ndani ya neno.
Peu importe l'intelligence d'un homme
Ijapokuwa akili ya mwanadamu
et les explications convaincantes qu'ils essaient d'en donner.
na yote wanaweza fasiria yenye wanajaribu kupana,
On peut donner des explications convaincantes.
unaweza fanya mafundisho ya kuleta watu ambao hawaamini, wanaweza kamata Biblia
Un incrédule peut prendre la Bible et par ces explications convaincantes, vous détournez de Dieu.
na wanasema kwa ile maneno ya kuvutia.
Msomi anaweza kujifunza neno la Mungu, anaweza kujifunza Biblia na anakuwa na maexplication ya kuweza kukuconvaincre.
Educated, they can study the Bible and they explain you, convince you.
Lakini kama neno la Mungu, kama Kristo, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, ataweza kukula kila ambacho ni Bwana sema hivi.
But if Christ is in you, he just gonna take that say the Lord.
Ndio maana hata unaenda Kila sehemu unaenda, kila mahali, kama unakutanisha watu ambao hawaamini kila neno la ujumbe, toka pale.
That's why wherever you go, if you found people, the unbeliever, without the message, you just leave.
Watu ambao watasema ya kwamba tunaamini kila neno la Nabii Branham, ambatana nao, kwa sababu ni wandugu zako.
Those who say we believe every word, be with them, because they are your brothers.
Wote ambao wanasema tunaamini hiki na hiki kingine tukiamini, hiki tunaamini, hiki kingine tuamini, toka hapo, kwa sababu hapo hakuna uzima, kuna mauti.
Those who say we believe this and we don't believe this, we believe this, we don't believe this, get out. Because there is no life there are death.
Mtu ambao utasema kwamba tutatembea pamoja katika njia, ambayo anasema ninakuwa naamini hivi vyenye ndugu Branham anasema na hivi vingine siviamini, huyo sio ndugu yako huyo.
Those who say that we gonna walk, I believe this, what Branham say, I don't believe this. That's not your brother.
Toka na huyo, achana na huyo ndugu, kwa sababu wewe unamwabudu Mungu wa mbinguni na yeye anamwabudu na malsain ambaye ni esprit seducteur ambaye iko ndani mwake.
And separate yourself. Because you believe you worship God of heaven and they worship the bad spirit.
Kwa sababu kama ni Saint Esprit iko ndani mwetu, tutaamini kile kimoja ambaye ni neno la Mungu.
If it's the Holy Spirit in you, you will believe only one thing is and is the word of God.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema desa 31, anasema hivi: alors vous dites,
Branham keeps saying, anasema, na unasema
j'ai eu cette sorte d'expérience
nilikuwa na ile mazoezi fulani
et j'ai reçu un esprit sur moi.
na nilipata roho kwangu.
Aseme mimi nimekuwa na ujuzi.
I have a knowledge.
Oh, nimeweza kupokea roho ndani mwangu.
I received the Holy Spirit in me.
Ndugu Branham anasema s'il nie la parole d'une manière ou d'une autre, vous avez reçu le mauvais esprit.
Ndugu Branham is saying, wakati mkataa neno, mulipata roho mubaya roho.
Amen. Kama roho yoyote ambaye anasema oh, mimi nimepata Roho Mtakatifu, kama inakapinga neno moja ya Mungu, ni roho mubaya, sio roho wa Mungu.
You say, I have the Holy Spirit. If it refuses the word of God, it's a bad spirit.
Roho wa Mungu anakuwa anaitikia kwa kila neno la Mungu.
It's a bad spirit. The Holy Spirit says amen,
Amen, amen. Na sisi ambao tuko hapa, kama mwamini kila ambacho kiko kinahubiriwa hapa, mko na roho mbaya.
and as we are here, if you don't believe what is preached is a bad spirit.
Lakini kama mnaamini kila ambacho kiko kinahubiriwa hapa, mtasema amen.
But if you believe what is preached, you're going to say amen.
Jiulize sasa, ni roho gani ambayo iko ndani mwako?
Now ask yourself, which spirit do you have?
Roho ya kuweza kupinga, roho ya kuweza kukataa, kusema ya kwamba kuna roho mbaya.
The spirit to refuse, that's why you have a bad spirit.
Lakini roho wa Mungu anakuwa anaitikia amen, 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 amen.
But the Holy Spirit accepts amen, amen, amen.
Kila ambacho usipoamini ndio utasema sikiamini hiki, hautakitikia amina.
Whatever you don't believe, you say, I don't believe.
Lakini kama mmesikia kila ambacho ndugu Branham anasema, kila mwamini anasema amen.
But if you heard what Brother Branham said, all that believe they say is amen.
Dada, ndugu, usingisi.
Sleeping.
Watu wenye hawaamini wanakuja tu ima viti ba frere, tutahamia muima viti. Shemasi, tutahamia muima viti. Wadada mwe mnapenda usingizi sana, mtaweza kukaa kuuma viti. Muone gisi asubuhi unakuwa baridi, muone kama mtakuwa mnasinzia. Ukiingia kwa hii mabiti unasikia uko comfortable sana. Ndio nakutanisha dada. Amen. Frere alikuwa anasema nini? Ndugu Branham anasema si vous avez reçu le mauvais esprit,
Branham is saying, wakati mumepata roho chafu za shetani, nasema
anasema vous dites je ne peux pas accepter des affaires comme ça.
siwezi kamata vitu kama na hiyo.
Je sais, mais notre église,
Najua. Lakini kanisa letu ndio
il y a là un mauvais esprit. Watu wowote ambao neno la Mungu linahubiriwa na kisha wanasema kanisa letu limesema, mchungaji wetu amesema, ana roho mbaya.
kunako roho chafu. Those who the word is preached and say got a bad spirit.
Kama amesomewa na ndugu Branham na asipoamini, ana roho mbaya. Hauamini mchungaji, hauamini kanisa, bali unaamini ainsi dit le Seigneur.
If you don't believe the message, but you believe that say the Lord.
Mtu yoyote ambaye ataitikia amen kwa ainsi dit le Seigneur ana roho mbaya.
Those who accept amen, they don't accept amen, they have bad spirit.
Chunguzeni hizi roho za siku za mwisho. Watu wanasema oh, tunatoka kanisa yetu, mchungaji wetu ndio amekuwa ancien sana. Oh, sie ni kanisa la zamani sana.
We are the old church.
Kama usipo unakataa kile ambacho ni Bwana anasema hivi, una roho mbaya.
If you refuse that say the Lord, you have a bad spirit.
Mungu atubariki sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema voilà la marque qui vous édifie, qui vous identifie.
Branham say, naona vitu yenye nawaonesha Kaina,
Caïn, tu es marqué. Oui, monsieur.
We ni Kaini ambao umeweka alama.
Uko Kaini. You are Cain.
Mtu ambaye neno la Mungu linahubiriwa analikatala, neno la Mungu linahubiriwa analikatala, ni Kaini.
The people that the word of God is preaching, they refuse is Cain. Cain.
Mungu aturehemu sana.
Amen.
Ndugu Branham anasema katika Eden de Satan,
I don't know what I'm saying.
katika 7:27 Eden de Satan, tunaenda kumalizia. Ndugu wewe unakuwa natukamatia muda mrefu sana.
You take a lot of time, my brother.
Unapofika pale madhabahuni unakuwa natugandisha.
When you get at the pulpit, you take a bit down there.
Watu wako napata chakula, wanasema frere wewe unakuwa natukawiza.
People are getting food.
Angalia tungekuwa na mapari sehemu.
And you take long. We're supposed to go to the party.
Angalia hizo roho sasa.
Watch those spirits.
Sema siku zingine itakuwa nafika saa 8:30 tunajitokea kanisani.
At the 2:30, we will be leaving.
Jende yako.
Go.
Wende.
Just go.
Mungu aturehemu sana.
God help us.
78 77 78 ndugu Branham anasema katika Eden de Satan, mwa mnaandika kwa sababu siku nyingine mnaweza kufika. Hii maneno ndio ambayo inakuwa inatusaidia sana tunapokutana. Kuna mtu mmoja mwenye hako hapa na ubiri. Sasa mahubiri yake iko tu ni kuweza kupasha habari. Sasa oh, wale wa frere wenyewe wanakuwa wanasikiliza kanda nini na nini. Sasa kuliko ni uhubiri huko tunapana habari. Sema wa ndugu, sasa hii brochure pamoja na kanda yala difference kama tuna kulikoni tunasikia tunatumikisha direct kulikoni indirect.
Is there a difference between the preaching?
Sio wenyewe tunakuwa tunakuja tunasoma haya mahubiri tunakuwa nafanya indirect, lakini wakati tunamsikiliza Branham yeye mwenyewe ni direct, kwa sababu ni mdomo kwa sikio, ni Bwana asema na wewe.
When you listen to the band, you listen.
Lakini mtu anasema mimi ninaamini Branham, lakini usiweze kumsikiliza Branham, utaweza kupotea.
Another say, I believe the message, but you don't want people to listen to the message.
Seme kama unasikia mahubiri ya Frere Branham utakuwa confused.
If you listen to Brother Branham, you're going to be confused.
Ni kwa sababu uko tu bata.
Either because you are just a duck.
Lakini kwa mtoto wa Mungu anakuwa anasikiliza mjumbe kila sehemu.
But for children of God, they hear the prophet everywhere.
Ukiwa mgari unamsikiliza mjumbe,
You are in the church, you listen to the message.
ukiwa ndani ya nyumba yako unamsikiliza mjumbe kila sehemu.
If you are at home, you listen to the message everywhere.
Mungu atubariki sana. Ndugu Branham anasema hivi: ensuite Satan a amené Ève à écouter son évangile de théologie.
The Lord help us. And the soul said, they brought Eve to listen to.
Et ensuite, Satan a amené Ève à écouter son évangile de théologie.
Alafu shetani alileta Eva kusikia mafundisho yake ya kiteolojia, evanjili ya kujua
L'évangile de la connaissance. D'études plus poussées,
ya vitu yenye inaendelea kabisa
d'une éthique supérieure,
na ya hali ya juu
d'une meilleure civilisation,
na ya kiyulu kabisa
d'une instruction supérieure et tout.
na ile ya mafundisho ya yulu kabisa na yote.
Alors, quand il a fait s'arrêter pour l'écouter un instant,
Wakati ilinyamaza juu ya
écouter ses raisonnements, et nous avons reçu l'ordre de renverser ces choses.
kusikia mawazo yake, na tulipatishiwa mamlaka ya kuangusha
Quand il a réussi à lui faire écouter ça,
wakati aliweza kumsikilisha ile.
bon, regardez bien.
Unaona?
Bon, regardez bien.
Angalia mzuri.
L'église est ceci, est l'église est ci et ça.
Kanisa ni hii na ile.
Elle est établie depuis tellement longtemps. Kuna watu ambao wanakuwa wanajigamba, kanisa letu limekuwa muda mrefu sana.
Ilikuwa pale tangia zamani. Some people say our church is there for long.
Kanisa letu mchungaji wetu ameanza kuamini message zamani.
They believe the message since before.
Watu wanabakilia tu kukanisa ambayo imekuwa muda mrefu, lakini angalia jinsi maisha ya wale watu ambao wanasema kwamba ni wa muda mrefu, angalia maisha ambao wanaishi.
And the people stay in the church, but look at the message, how they live.
Angalia jinsi wahudumu wanavyoishi.
And look how they live.
Unasema kanisa letu limedumu muda mrefu, mchungaji wetu aliweza kuamini zamani.
You say our church is there since long, since long.
Ndugu Branham anasema
But what I'm saying,
nous sommes l'une des plus anciennes églises du pays.
tuko wale Kanisa yetu ni ya zamani katikati ya za zamani.
Le maire de la ville, meya wa mji, le maire de la ville la fréquente.
Mmea wa muji, mmea wa muji anaingia kamule ndani.
Peu importe ce que c'est.
Ijapokuwa yoyote ile, muone
Voyez-vous, si c'est contraire la parole de Dieu, si c'est contraire la parole de Dieu, soyez contre.
kama ni tofauti na neno la Mungu, kama ni tofauti na neno la Mungu, mkuwe tofauti.
Kama kanisa linakuwa la zamani sana, ambayo meya hata president anakuwa anaingia, kama ni tofauti, pinga lilo kanisa.
Kama ni if the church doesn't teach the message, if it doesn't continue,
Si c'est contraire la parole de Dieu, soyez contre.
kama ni tofauti na neno la Mungu, mkuwe ni enemy
C'est votre ennemi. Tout ce qui est contraire à la parole est votre ennemi.
yote yenye iko tofauti na neno ni enemy.
Amen. Wa frère, wote ambao wanakuwa wanapinga neno la ujumbe ni maadui zetu.
Amen.
Hata kama tunakuwa tunatembea, kama wanapinga message, hawako wa frère, ce sont nos ennemis.
Even if we walk, if they don't them, they are not brothers. They are our enemies.
Watu ambao watasema ya kwamba tunaambatana na nyinyi, wanaamini na kile ambacho mnachoamini, hao ni wandugu zenu.
On those who believe what you believe, they are our brothers.
Lakini wakati hata kama nahubiri, hata kama anaweza kufanya miujiza, kama anakuja tofauti na kenye Branham alisema, ni adui wetu.
If they come different to what brother
Mungu atusaidie sana. Ndio ndugu Branham anasema, tout ce qui est contraire la parole est votre ennemi.
yote yenye iko tofauti na neno ni adui wenu.
Tout ce qui est pour la parole est votre frère.
Yote yenye iko inaambatana na iko parti yenu, iko parti.
Il est une partie de vous. Amen. Mtu ambaye iko tout ce qui est pour la parole est votre frère.
Amen.
Mtu yoyote iko partie ya neno ni ndugu yako.
Amen.
Tuangalie sasa ni wanani wenye tutaambatana nao.
Look now who you gonna work together.
Ni wenye wako wanaamini hii neno ama wenye hawaamini hii neno.
And those who believe this message, of those who don't believe it, those who don't love this message, it doesn't matter who they are.
Wote ambao wanapinga hii neno, haijalisha kwamba ni kanisa ya zamani, haijalisha kwamba ni mchungaji wa zamani, kama sikuamini hii ujumbe, kile kenye Branham alisema, Bwana asema hivi, nukta, pointi, virgule, kila kitu, kama asipoamini haiko ndugu yetu.
If they don't believe this message, if they don't believe, they are not your brothers.
Hata na mimi ambaye nasimama hapa, kama nisipoamini hii ujumbe, point, virgule na manukta na manukta, kama siamini, siko ndugu yenu.
Even me, if I don't believe this message, if I don't believe, I'm not your brother.
Lakini kama ninaamini, niko ndugu yenu.
But if I believe, I am your brother.
Mungu atubariki sana. Ndio maana tunapaswa kuangalia ni roho gani ambazo ziko ndani ya watu, ziko ndani ya wahudumu, ziko ndani ya wachungaji.
That's why we need to watch what is the spirit in the brothers, in the pastors.
Hata kama wanaweza kuwa muda mrefu, hata kama wanaweza kuwa wachungaji wamekuwa na sifa, kama leo nakutana, oh, kwa sababu oh, ni kanisa limekuwa na watu wengi, limekuwa na pesa, tunaweza kusafiri.
It doesn't matter who they are. And because they have a lot of people, they have a lot of money, and we start to travel.
Kama iko kinyume na hiyo ujumbe, lipinge, lipinge na wako wa ndugu zako.
If it's different to this message, don't take it. They are not your brothers. Amen.
Tuko na wandugu wadogo sana.
We have a few brothers.
Wandugu ni wadogo sana ambao watatembea kwa kila ambacho Eliezer alisema.
Brothers are so few that walk to what Eliezer said.
Hatuna Eliezer mwingine.
We don't have another Eliezer.
Hata kama wanaweza kuwa na mahubiri yenye iko convaincant, wanakuwa na maenseignement yenye iko convaincant, lakini tuko na mtu mmoja tu ambaye ni Eliezer, le prophète Branham.
Even if they have convocant we have one Eliezer who is
Mtu ambaye alikuwa confirmé par Dieu par la colonne de feu ni Branham.
Brother Branham.
Mungu atubariki sana. Hata kama mchungaji wako anafundisha tofauti na kenye Branham, hupashi kumwamini.
It doesn't matter what your pastor preach, if he doesn't bring the message, don't.
Hata kama mimi nakuja kuwafundisha vyenyewe iko tofauti, sema ndugu, nataka kuna vitu ambavyo ulisema, tupatie éclaircissement kwa ile, kwa roho ya unyenyekevu.
If I come to preach you what is different, there is things that you said, give us the clarity.
Haiko kusema oh, ndugu nataka, hapana.
Brother Nata, no.
Ndugu nataka kuna kitu ambacho ulisema, oh ndugu, yo niliweza kuporomoka, naomba samahani.
Brother Nata, there is something that you say. Oh, I went to beside.
Ingine dimanche nakuja nasema wandugu, kuna jambo ambalo nilisema ambalo si ujumbe, kwa sababu na mimi niko mwaminio, napenda kuingia na mimi mbinguni.
Forgive me. And another Sunday I came, there is something that I say that is not a message, because I am a believer too. I want to go in heaven too.
Haiko siko bishop, siko revera kama leo, oh revera, oh bishop.
I'm not a bishop. I'm not a reverend. I'm not.
Leo kama usipomwambia mtu kama iko revera anakwazika.
If you don't tell them, if they are reverend, they
Tena muhimu message ndio unamtesha, oh revera, oh pasteur. Ndio mtu anasema oh pasteur, oh hallelujah. Oh hallelujah les frères et sœurs. Alléluia, Dieu est par nous, et avec nous frères. Et les frères. Tuangalie hizo roho zenye ziko ndani ya watu.
watch the spirit in people.
Tutapata watu In the future tutapata watu mtawaona.
We're gonna get people. We're gonna get people. You're gonna see them.
Mungu atubariki sana. Twende kumalizia. Okay, tumalizie hapa katika le signal rouge de sa venue, kimulimuli chekundu na dalili ya kuja kwake. Le signal rouge de sa venue. Wengine wanakuwa wanakuja hapo kanisani kulala. Sijui kama usiku wanakuwa wako wanaangalia mamovie, wanafika mkanisa wanajilalia. Wengine wakiingia kwenye kafene na kwani kugoroma. Wengine wenyewe wataingia mkanisa wakikaa kwenye kiti cha hicho cha rouge. Mnadhani sema mko mudamu. Mnapaswa kusikia neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Shemasi naye anagoroma kule nyuma. Lakini yeye anakuwa mtu mzuri, akisikia kausingizi kanakuja anasimama. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Tumalizie katika hii mahubiri ambayo inatiwa kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwa Yesu, le signal rouge de sa venue, na baadaye tutamalizia hapo katika siku ya leo. Na samahani sana kwa kuweza kuwakawiza mahubiri, niliweza kuitayarisha lakini kwa bahati mbaya vyote vilifutikana, vyote vilifutikana. Ndio tutasoma katika kimulimuli chekundu, kimulimuli chekundu, le signal rouge de sa venue, le feu rouge clignotant signe de sa venue. Ni paragraphe 177. Wow. Tafuta hivi inatupotezea muda sana, tupotezea muda sana. 177. Ndugu Branham anasema hivi, na suri yangu haitumiki, nisahau kutema berries. Ningeweza kumwamini
If Jesus was still living, I could believe.
Yesu ako naishi.
Is Jesus still living?
Yesu ako, yeye ni yule jana leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Njoo huyu Yesu ambaye ako naishi.
This is the Jesus that is living.
Mwangalie, huyu njoo Yesu mwenye ako naishi.
This is the Jesus that is living.
Hii ujumbe wa wakati.
The message of the hour.
Kama nabii amefanya kosa,
If Brother Branham did a mistake, but God cannot do a mistake.
lakini Mungu hawezi kukosea. Lakini tunajua kosa ya nabii
But we know the mistake of the message is the word of God.
ni neno la Mungu. Kosa ya nabii ni neno la Mungu.
The prophet mistake is the word of God.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Tusimame tuombe Mungu
Let us stand and pray.
na baadaye tuweze kutawanyika. Tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu
We thank you a lot for your patience.
na tunamkaribisha tena ndugu yetu pale nyuma,
And we welcome again our brother back there, Brother Joel.
ndugu yetu Joel. Mungu akubariki sana ndugu yetu kwa juhudi na bidii ambayo unayo kwa ajili ya Bwana wetu.
The Lord bless you, brother, for all the love of God that you have.
Kuna kwenda nyumbani. Quel sauveur merveilleux j'ai possédé. Il s'est sacrifié pour moi. Et sa vie innocente il